Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye mgeni mwingine ambaye siku ya leo atatuwasilishia ama kukuelezea wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na masuala mengi yanayohusiana na ndoa, haswa kwa vijana ambao wanaingia katika ndoa na wale pia ambao wana ndoa zao ambao ni changa. Na insha Allah katika mada yetu ya leo tunaenda kufahamu kwa nini vijana wengi wengi wanaogopa kuoa na ni vipi wanafaa kuwa na mawazo chanya ama positive mind kwa ili kuweza kuingia katika ndoa, kwa sababu ni wengi sasa hivi wanaogopa kuingia katika ndoa. Mgeni wetu siku ya leo si mwingine ila ni Sheikh Yusuf ambaye siku ya leo atatuwasilishia mengi na mengi zaidi. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah, shukran, mashukuru sana.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam, tukiangazia mada yetu.
Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nafikiria swali ni nzuri sana na litatufaidisha zaidi ikiwa tutaelewa hizi changamoto.
Naam.
Kwa nini vijana wengi huwa wanaogopa kuingia katika masala ya ndoa?
Naam.
Nafikiria katika kujibu swala hili, kwanza tunaweza gawanya hizi sababu katika namna tatu.
Naam.
Kwanza ni kuhusu mafunzo ambayo vijana wengi wanapata kwa mitandao. Sasa hivi mitandao namna ambavyo hali imeenea, utakuta kuna hizi sifa ambazo zinasifika, vijana haoni aibu, kijana haoni aibu kusema katika umma kwamba ana boyfriend na girlfriend. Na hizi ndio tabia ambazo zimeenea zaidi.
Naam.
Na cha ajabu zaidi ni kwamba huyu msichana ambaye anadai ana boyfriend anaweza akachukua siku kadhaa akiwa anaishi na yule boyfriend bila kufunga ndoa. Kijana anahisi ya kwamba njia rahisi ni hii ambayo wanaishi, kwa sababu ya kwanza ya kufunga ndoa ina majukumu.
Ndiyo.
Kwa hivyo anayakimbia hayo majukumu na kuingia katika njia hii. Cha ajabu zaidi ni kwamba njia hii huwa haidumu, na wengi katika wanawake na vijana pia wanajivunia wakati mwingine ikiwa maisha haya yanavunjika.
Ndiyo.
Yaani unaweza kuta mtu anasema yule ni ex wake na anapata mwingine. Kijana vile vile atawachana na huyu binti atapata mwingine. Kwa hivyo inakuwa ndio maisha ambayo wameyazoea.
Wameyazoea.
Kwa hivyo kijana unapomzungumzia katika masala ya ndoa anaona kuna ugumu, kwa sababu kile ambacho anakitafuta kwenye ndoa anapata katika njia nyingine ya mkato. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni vijana wengi kukwepa majukumu. Hataki kuwajibika. Anajua kwamba akiingia katika masala ya familia moja kwa moja anakuwa na mambo ambayo yanamfuatilia. Kwa hivyo itamzuia uhuru wake kwa kiasi fulani. Kijana huyu ukimwambia aoe, anakimbia masala haya ya ndoa zaidi. Hiyo ni sababu ya pili. Na tatu, daur au nafasi ya dini ya kueleza umuhimu wa ndoa katika jamii. Vijana, mabinti wetu hawana ufahamu hasa na masala ya ndoa kwa mujibu wa dini. Kwa kuwa wamepata mafunzo ya mitandao, ndio mafunzo ambayo wanaenda nayo. Kwa hivyo ni muhimu pia katika swala hili dini ichukue nafasi yake kuweza kueleza ndoa ni nini hasa na tunafaa kukaa vipi katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo kijana atafahamu kwamba anapoingia katika masala ya ndoa, yeye anawajibika kufanya mambo fulani na umuhimu pia wa hiyo ndoa. Sasa hili ni swala ambalo twahitaji pia kutilia mkazo, na mafunzo haya hayaangaliwi pia katika jamii, pia na tunafaa kuyasambaza Namna upotovu huu umesambaa katika mitandao, pia na sisi twafaa kuchukua nafasi kusambaza mafunzo ya dini na kuweza kuwaongoza vijana wetu pia kupitia katika njia ya mitandao.
Ndiyo.
Kwa hivyo hawa vijana watakuwa ni wenye kuelewa hasa wanawajibika vipi katika dini.
Naam.
Wengi ukitazama sasa hivi elimu ya dini hamna Katika jamii yetu, Kiasi kikubwa zaidi.
Kweli. Kiasi kikubwa sana.
Na pia kulingana na vile hali ilivyo, wengi pia wanakwepa hiyo elimu ya dini. Kwa hivyo unakuta hali hii inachangia zaidi vijana wengi kukwepa ndoa. Siwezi kasema upande wa mabinti kwa sababu binti ni vile ambavyo unamwelezea, yuko tayari, anakubali hali zote.
Ndiyo.
Kwa hivyo anakubali hali ya kuingia katika ndoa na pia jamii ikimsukuma katika maisha mengine pia anaingia katika yale maisha.
Kweli.
Sasa ni vizuri tuweze kuzingatia zaidi mafunzo ya dini katika sehemu ambazo tunahakika kwamba zinaweza kuwaongoza hawa vijana ili waweze kuelewa hasa ni nini ambacho wanahitaji katika maisha na ni namna gani wakiingia katika ndoa wanawajibika kufanya nini. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu ambazo utakuta zinasababisha hasa vijana wengi kukimbia masala ya ndoa. Naam.
Na ili waweze kufahamu, watajuaje kwamba ndoa ina umuhimu gani ama kwao katika maisha yao? Kwa sababu kando na inakuepusha mambo mengi, nadhani ina umuhimu sana. Hebu tuelezee umuhimu wa vijana kutaka kuoa ama wanawake kuolewa.
Kwanza ni kuelewa hasa ndoa. Vijana wetu twafaa kuelewa ndoa ni nini. Na tafsiri hasa ya ndoa sio maisha tu ya kukaa mume na mke. Kwa sababu ukiingia katika dini, ndoa ni njia moja ya kupata familia iliyo sawa. Familia ambayo inahitajika katika jamii. Pili, ndoa ni ushirikiano kati ya mume na mke na mafungamano matukufu ya maisha. Pia ni tuelewe kwamba ndoa ni mojawapo ya njia ya kukamilisha imani ya mtu. Kwa sababu unaposoma katika hadithi za Bwana Mtume, riwaya ni nyingi za Ahlul Bait, hadithi za Mtume inaeleza kwamba man tazawaja, Mtume mwenyewe anasema man tazawaja fakad ahrasa nisfu dini, yani ambaye ameoa ama ameolewa atakuwa ashailinda kuichunga nusu ya dini yake. Atakuwa ashahifadhi nusu ya dini yake. Atakuwa amebakisha nusu nyingine. Basi hii nusu iliyosalia, Mtume anasema falyattaqillaha fi nisful akhar. Kwa hivyo hii nusu iliyosalia ni amche Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ibada, ukitaka ibada ikamilike ni uingie katika masala ya ndoa. Pia ndoa inamjengea mja heshima kwa jamii. Jamii inamtazama kwamba ni mtu ambaye anawajibika kimaisha na pia kifamilia. Na tunapozungumzia haya masala ya ndoa katika ibada, pia ni tuelewe ya kwamba ili swala zako ziwe sahihi kabisa, zisiwe na tashwishi, ni uwe katika ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Raka mbili anazoswali aliyeoa. Raka ngapi?
Mbili.
Mbili. Akiswali aliyeoa ama aliyeolewa ni bora zaidi kuliko rakaa 70 anazoswali ambaye hajaoa.
Daraja kubwa.
Angalia vile dini inamkamilisha mtu katika imani.
Imempa cheo sana.
Unaona? Sasa ananyanyuka akijua kwamba ndoa ni katika nafasi pia ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kando na kwamba inaleta heshima katika jamii na ni njia moja ya kuleta familia iliyo nzuri. Kwa hivyo kwanza inaninyanyua mimi katika daraja. Riwaya nyingine Mtume akasema kifo cha udhalili zaidi, kifo cha unyonge ni kifo cha mtu ambaye amefikia kiwango cha kuoa lakini hakuoa na akafa katika hiyo hali. Sasa hii inaonyesha ya kwamba ili jamii ikamilike ni ndoa. Alafu pia tuelewe ya kwamba katika ratiba na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kiumbe kimoja. Hata Qur'ani yenyewe inaeleza wa min kulli shay'in khalaqna zawjain, katika kila kitu tumekiumbia mwenza wake.
Kweli.
Mwanaume hauwezi kamilika bila mwanamke na mwanamke haizi kakamilika bila mwanaume.
Mwanamume.
Na wanakamilika vipi? Wanakamilika katika njia ya ndoa. Na lau kama kungekuwa na hakuna uzito huu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemeumba Adam peke yake, lakini aliona anahitaji msaidizi na mwenzi wake, na hii ndiyo hali ambayo twafaa kuielewa.
Kweli. Mwenzi wake. Ndiyo.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo unaweza ukaishi peke yako na ukadai una maisha mazuri.
Kweli.
Ni lazima uwe na mwenza wako ili maisha yafanye nini, yaweze kuendelea. Alafu pili, hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama vile heshima,
Kweli. Ambayo kila mtu anaitafuta.
na kila mmoja anatafuta na kila mmoja anaiendea mbio,
Ndiyo.
na heshima hasa inapatikana kwa mtu namna anavyoishi. Ukiangalia tu kwa mandhari, utaona aliyeoa, aliyeolewa anaheshimika zaidi kuliko yule ambaye hajaoa ama hajaolewa.
Ndiyo. Hajaolewa wala hajaoa. Kweli. Kweli.
Hii ndio sababu dini ikaja ikasema ya kwamba hakuna jengo lililokamilika katika Uislamu kama vile jengo la ndoa.
Hakika. Kwa sababu hata ukipita njiani, ukisikia yule ni mke wa fulani, ushampa heshima yake.
Ya, na yule ni mume wa fulani, tayari heshima ishaingia.
Ehe. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo tuelewe kwanza, ndoa sio ushirikiano wa nyumba tu, kwamba ndoa pia inalete ushirikiano wa jamii na kukamilika kwa dini.
Kweli.
Kwa hivyo ili kuingia peponi kwa njia rahisi ni ndoa, kwa sababu tayari ni nusu umeshapata
No. Kweli. Nusu nyingine unaikamilisha na ibada.
na ibada,
Mara moja tayari ushaikamilisha.
na tayari hiyo hiyo ibada ukiifanya katika ndoa pia cheo kinakwenda juu.
Ina daraja yake. Ndiyo.
Sasa ni faida ipi ambayo tunasubiri tena?
Kwa kweli hakuna isipokuwa hiyo.
Hakuna. Kwa hivyo ndoa yenyewe ni yenye furaha. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba katika ndoa ni utulizo, kutulia. Na ndio anasema katika ishara zake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara za Mwenyezi Mungu kwamba ametuumbia katika nafsi zetu wake, litaskunu. Sakan ni utulivu, umetulia. Dunia ina pilika nyingi sana na ina changamoto nyingi.
Sana. Sana.
Kuna furaha, kuna huzuni, kuna dhiki, kuna maudhi.
Kuna huzuni, kuna dhiki, kuna faraja. Naam. Kweli.
Na ili ukitaka kupumzika vizuri ni uwe na mwenzako ambaye anakushauri,
Ndiyo. Kweli.
nawe pia unamshauri. Na ndio tukaambiwa katika dini, ikiwa utampata mke bora umepata kheri zote za dunia na akhera. Na wewe mke pia, ikiwa utampata mume bora, umepata kheri zote za dunia na akhera.
Kweli kweli, Sheikh.
Kwa sababu ibada uko sawa, utulivu uko sawa. Na hii ndiyo sababu ambayo ni vizuri sisi kutambua umuhimu wa ndoa. Tukishajua umuhimu wa ndoa, kila mmoja atakuwa anaiendea mbio zaidi, kwa sababu ndiyo inamkamilisha mwanadamu.
Shukran sana Sheikh. Ni mengi ambayo najua uko nayo ya kutuwasilishia.
Asante.
Angalau pia nazidi kufurahi na maoni yako na vile unavyoelezea.
Asante. Shukran, shukran, shukran.
Acha tuende mapumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili.
Ahsantum, shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Yusuf anazidi kukuelezea na kukufafanulia mpaka unahisi raha kufahamu kwamba kumbe ndoa ina raha yake. Wewe kama kijana usiogope kuoa, ama wewe kama mwanamke usiogope kuolewa, kwa sababu ndoa ina daraja yake. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa, tukiwa naye Sheikh Yusuf ndani ya studio zetu za Mahditv, anazidi kukuelezea na kukufafanulia zaidi kwa nini wewe kama kijana usiogope ndoa, ama anatuelezea kwa nini kama vijana wanaogopa kuoa, na kuna mambo mengi ambayo ameweza kuelezea katika awamu ya kwanza, mengi na mengi zaidi ambayo unafaa kuyatilia maanani. Hivyo basi tukielekea kwake tutaweza kwa mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia. Naam, karibu sana Sheikh.
Asante, shukran.
Naam. Tukiendelea na mada yetu inshallah Sheikh, kuhusiana na kwa nini vijana wanaogopa kuoa. Je, ukiangalia upande wa mahari, mahari inachangia vijana kutooa ama vipi?
Alhamdulillah kwa hili swali. Kulingana na vile maisha yanaenda, nafikiria sababu kubwa ambayo inaweza kuwa inachangia vijana wengi kukimbia masala ya ndoa ni kiwango kidogo zaidi mahari inaingia. Kwa sababu maisha ya sasa kila mzazi Analia.
analia.
Na kila mzazi anataka mtoto wake akae maisha mazuri.
Ndiyo.
Na hasa wale wazazi ambao wana mabinti, anatamani zaidi binti yake apate mume mzuri. Na hata hii pia tumehimizwa katika hadithi za Bwana Mtume kwamba mtakapomuona yoyote ambaye nyinyi mnaridhishwa na tabia yake, muozeni.
Naam.
Msipofanya hivyo mtakuwa mmesababisha fitna kubwa. Sasa kulingana na hali ilivyo, wazazi, mahari zamani ilikuwa ni juu kweli, na wengi walikuwa wakikimbia kwa ajili ya mahari. Lakini kulingana na vile maisha yalivyo sasa hivi, kila mzazi anatamani maisha mazuri ya binti yake na kijana yake.
Ndiyo.
Maelewano yanakuwa ya wawili, kwa sababu katika Uislamu mwenye kutaja mahari ni binti.
Ndiyo.
Na kama amempenda kijana atatamani zaidi kukaa na yeye.
Kweli.
Kwa hivyo hataangalia sana masala yale ya mahari, ataangalia maisha yao ya baadaye.
Ndiyo.
Ingawa mahari ni lazima katika Uislamu.
Kweli.
Ni lazima. Na pia tunahimizwa pia kulingana na pia tumejumuika na mila tofauti na kabila tofauti ambazo pia zote zina mchango mkubwa katika ndoa. Binti anashauriwa pia ashauriane na wazazi wake kuhusiana na masala ya mahari. Sasa hivi mahari haipo kama vile mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni kama biashara.
Ndiyo.
Unamuuza binti, unapewa kiasi fulani, ng'ombe 20. Siku hizi wanaishi. Sasa mara nyingi binti anayempata kijana mzuri bila shaka atakuwa ni mwenye kutilia manani zaidi masala haya ya mahari.
Kweli.
Na sidhani kwamba itakuwa ndio sababu kubwa ya hawa vijana kukimbia ndoa. Mimi nina hakika nikiwa na binti na kijana amenikujia na nikaona binti yangu ametaja kiasi fulani cha mahari na nini, na nikamuona huyu kijana ni kijana mwenye tabia nzuri na anasifika, ana sifa nzuri katika jamii. Kwa nini nisimshauri binti yangu aweze kuolewa na huyu bana? Na niweze kufanya juhudi njia zote zile kuhakikisha kwamba binti yangu hamkosi huyu bana, kwa sababu ndiyo nafasi ya pekee. Kwa hivyo tuna mchango mkubwa wa sisi kufanikisha ndoa za watoto wetu, na pia sisi wenyewe pia tuna mchango mkubwa wa kuharibu ndoa za watoto wetu. Kwa hivyo njia ya pekee ni kuwahimiza kwa tabia, na pia mabinti wetu. Unajua sasa hivi mara nyingi mimi ninaweza kasema watu hukimbia ndoa kwa sababu vile wamejiweka. Sasa hivi binti atakwambia mimi nataka mume ambaye ana kazi, sawa? Nikiingia kwa nyumba nipate kuna friji, mume ambaye ana ana washing machine, mume ambaye gari iko nje.
Washing
Na ikiwa atakuwa maskini yule, basi ni mume ambaye anaweza kunipatia kile ambacho ninahitaji. Mwanamke mara nyingi anataka aingie katika ndoa maisha yakiwa sawa. Sawa, lakini ndoa hasa katika Uislamu haiangalii yale maisha, yanaangalia tabia za huyu na tabia za huyu basi. Kwa hivyo mahari ni kiasi kidogo sana ambayo inachangia wanaume au vijana kukwepa ndoa. Naam.
Haya, mtihani mkubwa sana, mtihani, kwa sababu ukiangalia katika nyakati sasa hivi wengi hawataki kuoa.
Ni kweli.
Wengi wako majumbani. Ukimuuliza mtu bana, mi mbona uoe, ashakutajia mahari. Ah, huyu labda amenitajia mahari kiasi fulani, kwa hiyo mi naona nisioe. Yani hivi ni vipi wazazi wanaweza kuja ndani ama kuingilia ndani kuweza kuhakikisha kwamba wanasawazisha hili swala ili watoto wao waweze kufahamu kwamba mwanangu ni hivi na hivi na hivi, lakini kila kitu kitakuwa sawa, ni kwa sababu anakuambia penye nia hapakosi njia.
Ukiangalia ndoa za nyuma, wazazi walikuwa wanaingilia kati na ilikuwa ikifika umri fulani, kijana mwenyewe hata mwenyewe anaona haya kwa kiwa ameingia katika umri wa ndoa, jamii inamtazama kwa sura nyingine, kwa sababu amefikia kiwango ambacho anafaa kuoa lakini hajaoa. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anaona aibu katika jamii. Alafu pia kunakuwa na msukumo kutoka kwa familia, wazazi wanamshauri. Kule kwetu unaambiwa kwamba kijana akishakuwa, kitu cha kwanza kama alikuwa analala na mzazi, kwanza anatolewa ajitafutie maisha, na ili kuhama kule inamuonyesha ya kwamba sasa umekuwa unahitaji kujitegemea. Sasa jamii ya nyuma pale ilikuwa ikimhifadhi, ilikuwa ikimjua huyu kijana amefikia mahali sasa anafaa kuwa ni mtu,
Kwa sababu kesho anaweza kuwa baba wa familia, Na akikaa hapa ndani inaweza kuwa sasa anaweza mimi si niko kwa wazazi wangu, kwa hivyo sina neno.
baba wa familia. Sasa mara nyingi kijana mwenyewe alikuwa anaona haya kuishi bila ndoa, kwa sababu anaona rika yangu wameoa na jamii ambayo mimi naishi ndoa ipo inathaminiwa. Binti vile vile, kila anapokuwa na amefikia kiwango, hakuna chochote kinachomzuia yeye kuoa. Moja kwa moja huwa alikuwa anaishi na haya na aibu, na wazazi pia walikuwa pia wanamshauri, anamwambia kijana wa mzee fulani tabia zake ni nzuri, unaonaje ukiolewa na yeye?
Naam.
Binti akishakubali, wazazi wanafanya mikakati ya kuzungumza na wazazi wa kijana.
Fulani. Naam.
Unaona, hii ndoa moja kwa moja inakuwa ni yenye raha na inakubalika haraka, sababu nao Wazazi wa kijana watasema ya kwamba kijana huyu tumemuona tabia zake ni nzuri katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo wazazi walikuwa na nafasi ambayo ni nzuri.
Naam.
Dada yangu leo, hebu jaribu kumweleza binti, nataka kukutafutia mume.
Umegonga msumari mahali. Naam.
Ukamwambia kijana yule tabia zake ni nzuri, unaonaje tukifanya mpango akuoe?
Takwambia mimi bwana sitaki kutafutiwa, nataka kutafuta mwenyewe.
Ya. Haya mafunzo amepata wapi? Haya mafunzo sio ya Kiislamu, lakini kuna mahali amepata mafunzo haya. Kwa hivyo yeye anajua mimi kutafuta ni lazima, na njia ya kutafuta ni ipi?
Ndio hiyo ya nje hiyo vile tulikuwa tumesema.
Sasa ya nje. Ya, ndio hiyo, anaona nione huyu kama ananifaa ama hanifai na kadhalika. Pia kijana huwezi ukamwambia kijana, unaonaje binti ya mzee fulani tabia zake ni nzuri na tunaona tabia zako pia ni nzuri na umefikia umri wa kuoa.
Kwanza tukiangalia Sheikh, upande wa mwanamke nadhani inaweza kuwa rahisi kidogo. Kwa sababu lakini upande wa mwanamume ni ngumu sana. Kwanza siku hizi. Hasa karne ya sasa mwanamume atakwambia mimi kama mwanamke hajaniridhisha. Ni kama huwezi mlazimisha kuoa yule, niweza kuwa mwanamke amekubali. Sawa, mimi nimekubali, mimi ni sawa niolewe na mtu fulani. Lakini yule mwanamume kuridhia kwake inakuwa ni ngumu. Utakuta mwisho wa siku inaweza fikia mahali labda mmekosana na nyinyi ni wanandoa, alafu akwambia mimi mwenyewe nilikuoa si kwa ridhaa yangu, Kwa sababu wazazi wako walikuchagua.
Ridhaa yangu. Sasa hii ndio hatari iko na kweli vile unavyosema, haya matatizo yanatokea kwa wanaume sana sana.
Sana. Higher percentage.
Na ni kwa sababu anajiona yeye ndio kila kitu.
Maana anataka achague yeye.
Anataka achague kwa sababu yeye ndiye analete ndani. Kwa hivyo yeye ndiye anatoa uamuzi.
Naam.
Kwa hivyo haya ndio matatizo. Lakini ukiwa kweli tutazingatia hasa masala ya dini, utakuta kwamba hata mashehe katika jamii wana nafasi nzuri ya kumchagulia kijana binti. Wazazi wana nafasi nzuri ya kumchagulia kijana msichana, kumchagulia msichana kijana.
Ndiyo.
Hii hali ipo. Lakini kwa sababu ya haya malezi, binti zetu, vijana wetu wamefundishwa ni lazima nijitafutie. Mi ni mtu mzima, nina akili zangu, ninajua anayenifaa na asiyenifaa.
Ndiyo.
Lakini ukweli wa mambo ukiangalia ile misingi ambayo wanawatafuta hao wachumba ni misingi ambayo sio sahihi.
Kweli.
Kijana ataangalia sura, ataangalia pia Umbo lake.
umbo lake.
Binti ataangalia mali ambayo ako nayo yule kijana. Lakini ukiangalia jamii zetu za kitambo zilikuwa zinaangalia kasoro ambazo zitazuia ile ndoa.
Ndiyo.
Kama vile wenda wazimu. Hawaangalii umaskini na nini. Haya mambo mengine yanakuja baadaye. Kijana anafaa aelewe ya kwamba kuoa sio mzigo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ashaahidi atawatajirisha.
Kweli.
Na si kwamba ukioa kwamba utakuwa maskini. Kila mja ana riziki yake.
Ndio.
Nina visa kadhaa ningeweza kukuelezea, lakini kwa sababu ya nafasi pia ingekuwa ni bora zaidi kijana aweze kuzingatia. Kwa sababu ndoa si kwa sababu ya mtu anayejiweza au mtu asiyejiweza. Ndoa ni katika tabia.
Unaweza eleza kisa kimoja kabla tuninioni, haina tatizo.
Asante.
Naam.
Nafikiria hiki kisa kimetajwa sana katika historia.
Naam.
Na ni kisa cha binti anaitwa Zulfa na kijana anaitwa Juwaibir. Iko katika historia.
Naam.
Juwaibir alikuwa ni kijana maskini sana kwanza. Pili, alikuwa ni kijana mwenye sura mbaya zaidi. Umaskini na sura Hana.
Hana.
Sasa huyu kijana alikuwa anahifadhiwa na Mtume. Wanasema wakati wa mwanzo wale maskini waliokuwa hawana sehemu ya kukaa, Mtume alikuwa amewaruhusu kukaa ndani ya msikiti. Kisha baadaye amri ya Mwenyezi Mungu ikaja ikamwamrisha Mtume awatoe, wakatafutiwa sehemu.
Naam.
Miongoni mwa hao ni huyu Juwaibir. Juwaibir alikuwa alipofikia umri wa utu uzima, Mtume alimshauri kuoa.
Naam.
Zulfa alikuwa ni binti ambaye wazazi wake ni matajiri, wanajiweza.
Naam.
Na Zulfa pia alikuwa na sura nzuri.
Mashallah.
Uzuri aliokuwa nao Zulfa, alikuwa ni mcha Mungu pia. Juwaibir alikuwa ni mcha Mungu. Na zama za Waarabu, mtumwa masikini angekuwa hawezi akaoa mtu tajiri au mtu anayesifika katika jamii. Sasa Juwaibir alipofika umri wa kijana anaofaa kuoa, Mtume akamwambia, naona nakushauri sasa hivi uoe. Juwaibir alimwambia, Bwana Mtume, nitaoa vipi? Kwanza sina mali, we mwenyewe Mtume unanihifadhi.
Ndiyo.
Alafu kwa sura yangu hii ni binti yupi katika mji huu anaweza nikubali?
mji huu Ndiyo.
Na hali yangu hii ya umaskini. Mtume akamwambia, nakutuma, nenda kwa kina Zulfa, kamwambie baba yake nimetumwa na Mtume. Unaona nafasi ya mashehe katika jamii.
Kweli.
Ni viongozi wanaweza katoa ushauri.
Ndiyo.
Na yule kijana akapata nafasi nzuri ya ndoa. Basi yule Juwaibir alipokwenda kule akamkuta yule baba, akamwambia, nimetumwa na Mtume na alichoniambia uniozeshe binti yako. Yule bwana kwa sababu alikuwa ni sharifu na nini, ana utukufu na anasifika. Alipomtazama Juwaibir, sura yake, hali yake, mavazi yake na namna alivyo, akawa na shaka. Akamuuliza, we, haya maneno yametoka kwa Mtume kweli? Unaweza umezua maneno ili upate nafasi.
Kweli.
Juwaibir akamwambia anatoka kwa Mtume. Basi yule bwana mke wake akamshauri akamwambia, wewe unashuku maneno ya Mtume
Ya Mtume
ama unamshuku huyu Juwaibir? Anasema la, simshuku Juwaibir, simshuku Mtume, najua haya maneno. Basi yule bwana akamwambia Juwaibir, wewe nenda, mimi nakuja huko nimuulize kweli Mtume haya maneno yanatoka kwake.
Ndiyo.
Yule Zulfa alikuwa akiyasikia yale maneno.
Ndiyo.
Akamwambia, baba yangu, itakuwa ni aibu mtumwa ametumwa na Mtume ukamrudisha bila jawabu.
Ndiyo.
Na kuomba mrudishe ule Juwaibir. Akamrudisha Juwaibir. Akamwambia, subiri hapa nikimbie kwa Mtume.
Naam.
Akaenda akamuuliza bwana Mtume, umemtuma fulani na nini? Mtume akamuuliza, unamshuku? Sema la. Ambie basi nimemtuma umuoze nani?
Zulfa.
Zulfa. Mzee akarudi, nasema amenywea kwa sababu hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Basi akamwambia binti yake, ndio hivyo, ni amri ya Mtume. Yule binti akasema, kama ni Mtume, Mtume anajua kilicho bora kwangu.
Kweli, sahihi.
Wallahi, na ndoa
ikaenda na
ikatimia matumizi yote yakapatikana, kila kitu kilipatikana, maisha yalikuwa mazuri. Sasa umasikini sio kizuizi cha ndoa.
Ndiyo.
Na utajiri pia sio mafanikio Ya ndoa.
ya ndoa. Ndiyo.
Kwa hivyo tabia ndio inafanya ndoa inanawiri.
Hakika, shukran sana Sheikh. Shukran sana. Hakika imekuwa kisa kizuri na tumaini cha mazingatio na kitawapa motisha vijana kuweza kujua ni kwa nini mimi nafaa kuoa ama kuolewa. Shukran sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Yusuf umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kuelezea na kudadavulia kiundani wewe kijana ambaye hutaki kuoa ama mwanamke ambaye hutaki kuolewa. Na insha Allah kwa mazingatio hayo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.